Mwenyezi Mungu katika Suratul Isra anatuambia ndani ya aya ya 34, wa aufu bil ahdi, natekelezeni ahadi, innal ahda kana mas'ula, hakika hiyo ahadi itakuwa ni jambo lenye kuulizwa. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anatuonesha mtiririko wa amri alizozifuatanisha zifuatazo 12, mojawapo ikiwa hii ya kutekeleza ahadi. Na maana ya amri ni kwamba jambo hili linahitaji utekelezaji wa haraka mno, kwani kutekeleza ahadi ni katika tabia zilizo njema kabisa. Kinyume chake unaingia katika sifa ambazo Mtume anazitaja kuwa ni miongoni mwa sifa za wanafiki. Mtume anasema alamatul munafiqi thalatha, alama za kumjua mnafiki ziko tatu. Alama ya mwanzo kabisa anasema idha hadatha kadhab, anapohadithia jambo lolote mnafiki huwa anasema uongo, si mkweli. Wa idha waada akhlafa, anapoweka ahadi huwa anakhalifu ahadi yake. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa idha ahada ghadar, anapoahidi huwa anavunja ile ahadi yake. Na alama ya tatu Mtume anasema idha tu'mina khana, anapoaminiwa huwa anafanya khiana mtu huyu. Kwa ili kuepuka alama hizi za mnafiki ambaye Mungu anamtaja kwamba wanafiki watakuwa ni katika tabaka za chini kabisa za moto wa Jahannam, yani kuni za waovu wengine. Ili kuepuka kuingia katika kundi la watu hawa ni kwa sisi kuwa wa kweli.
Hivyo basi napaswa kutekeleza ahadi yangu niliyoahidi kwa kinywa changu mwenyewe. Samahani sana kwa usumbufu rafiki yangu.
Nimekuelewa Hamza, nimekuelewa kabisa, lakini ningependa utambue kitu kimoja, kwamba usitegemee katika maisha yako kama tunaweza kuja kuwa karibu tena kama zamani. Nimeamini kitu kimoja kwamba wewe ni bwege nazi, una macho matatu lakini hauoni, na kusikitikia sana. Maskini we. La, narudia tena Hamza, usitegemee katika maisha yako kama unaweza kuja kuwa karibu na mimi tena. Wewe ni bwege nazi, una macho matatu lakini hauoni, na kusikitikia sana. Maskini we. Salamu alaikum.
He, vipi? Mbona bado upo mpaka sasa hivi?
Mke wangu, naomba uniwie radhi kwa kile kitu ambacho nimekutendea. Naomba uniwie radhi. Siendi tena kuoa.
Kwa nini lakini Hamza, mimi nimekusafia nia. Kwa nini umebadili mawazo?
Siendi kuoa mke wangu. Na sio kwamba siendi kuoa leo. Sioi kamwe mke wa pili. Siendi kuoa mke wa pili kamwe. Nimegundua mke wangu nilichokuwa nakufanyia sio. Nilikuwa nakukosea. Mke wangu, tangu nimekueleza jambo hili, umekuwa mwema kwangu kiasi kwamba nimegundua hapa ninachofanya kwa mke wangu si sahihi, namkosea. Hata Mwenyezi Mungu ananikumbusha kusema kwamba hii ahadi unayoweka ni nyingine, sio ahadi uliyowekea wewe na mke wako. Unapaswa kunisamehe.
Lakini Hamza, wewe unahitaji mtoto na unajua kwa mimi siwezi kuzalia.
Sawa, lakini alitoa majibu hayo ni dokta. Usisahau kabisa kwamba alitoa majibu hayo ni dokta, sio Mungu. Mwenyezi Mungu ana shani yake, anaweza kuifanya nyekundu kuwa nyeupe.
Mabadiliko yote anaweza kayafanya. Hata ikishindikana hilo, nina wazo zuri zaidi.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam. Karibu bwana.
Nashukuru sana. Wazee themanini sana. Na kuna matatizo yamejitokeza kidogo. Kwa hiyo harusi hakuna tena.
Sasa mpaka lini?
Mzee, sio mpaka lini kwamba harusi imekufa kabisa, hakuna tena harusi.
Unasemaje wewe kijana?
Ndivyo hivyo mzee.
Wewe mpumbavu sana wewe. Yaani umetutia hasara, alafu leo unakuja hapa unakuja kutueleza jambo hili kama vile halina maana, si ndio? Sasa leo utajuta kujifanya wewe mshenga.
Mambo kuzalishana kabisa. Mambo gani sasa?
Vipi tena mume wangu? Kuna vita gani huko ulikotoka?
Kuna vita gani? Sikiza nikwambia mke wangu, kuanzia leo ninapozungumza hivi, leo hii Hamza si rafiki yangu tena, na kazi namfukuza, atafute sehemu nyingine. Hamza mke wangu amenidhalilisha sana leo hii.
Jamani, maswahiba wakubwa leo mnakosana. Kwani si ilikuwa safari ya kwenda kwenye ndoa jamani?
Ndoa ipi? Hamza anatuweka sisi tumekaa wanaume, anatuweka. Na mfuata kwake anasema kwamba eti ameahirisha ndoa. Watu wanaona mimi ni mpumbavu, watu wanaona mimi ni mjinga, sifai. Hamza anidhalilisha mimi. Who is Hamza by the way?
Eh? Hamza ameahirisha ndoa?
Ndio.
Kwa sababu gani ameahirisha hiyo ndoa?
Ni ubwege tu mke wangu, ni ubwege tu. Eti amesema kwamba eti anaenda kinyume na ahadi yake. Jamani, hii ni kweli? Ah! Maskini we. Jamani.
Eh? Ah, lakini mimi naona amefanya jambo la maana tu kuhairisha.
Eh? Unasema?
Eh, mume wangu mimi naona amefanya jambo la maana.
Aha. Kwa hiyo mke wangu, kumbe wewe ni kitu kimoja na Hamza eh? Mimi mume wako kudhalilishwa, wewe unafurahia. Maana yake si ndivyo hivyo?
Ah, mume wangu, sijamaanisha hivyo.
Kumbe ulikuwa unamaanisha nini?
Namaanisha kila maamuzi mume wangu yana gharama yake.
Ehe. Sikia nikwambie mke wangu kitu kimoja. Umeongea point kweli. Mimi nakwambia hivi mke wangu hivi. Lazima Hamza alipie gharama maamuzi yake. Kwa sababu mimi siwezi kukubali Hamza anidhalilishe hata kidogo. Mimi sio pumbavu bwana. Mtu mwanaume anasema ana msimamo, kwa nini ana msimamo Hamza? Ah, jamani. Kuna mjitu ni bwege. Yaani Hamza ni bwege kweli kweli. Ah! Maskini we. Ah! Bwege bwege kuna free nyuma. Hivi unapanga ndoa afu inaahirisha. Babu kabisa. Maskini we.
Unajua kile kipindi kigumu sana. Tupita kwenye kipindi kigumu sana mke wangu. Na mimi labda nichukue nafasi hii kukupongeza. Kusema kweli umeonyesha ujasiri wa hali ya juu mno. Yaani tangu nimegundulika una matatizo yale na mchakato wa mimi kutaka kuwa mke mwingine wa pili na ugomvi wangu mimi na Ali, kusema kweli umeonyesha ujasiri mkubwa sana mno. Najua kwamba mbele yetu tuna maisha mazuri sana mno, na ningeomba leo unipeke sehemu moja nzuri sana, na hisi tutaenda kufungua kurasa mpya kabisa wa maisha yetu. Tafadhali.
Mi sina tatizo lolote na niko tayari kukufuata kokote uendako.
Isipokuwa niambie angalau kwa muhtasari ni wapi kwa tunakoenda.
Mke wangu, tuambie mke wangu mzuri kama wewe, ninayekupenda. Nikutoe hapa nikupeleke sehemu yenye haiwezekani. Tafadhali hebu nipe ruksa hicho kitu.
Okay. Mimi niko tayari, twende.
Haki ya Mungu.
Aka. Ni watoto? We Sauda? Mnakifanya nini? Hebu fanyeni twende. Tangu saa hizo mnafanya nini? Hebu harakisheni twende. Nataka niende nirudi mijioni, nataka kutoka na baba yenu. Mmejipumbaza tu, sisi toka saa hizo mnafanya nini?
Hapa kwa kawaida huwa tunatoa kibali cha kuwasili watoto, ila masharti ya namna ya kuishi naye utayapata kutoka kwenye nyumba anayolelewa mtoto huyo. Je, sijui mmeshatembelea nyumba za kulelea mayatima?
Tumejitahidi kufuatia taratibu zote ambazo zinahusika hasa kule, na kilichobaki ni kupata kibali pamoja na idhini ya kumchukua mtoto wetu basi.
Kama ni hivyo, basi tukamilishe hili. Je, mtoto huyo ana umri gani?
Mimi nilifikiria kumchukua mtoto ambaye umri wake usizidi miezi 6 ili mke wangu akaanze naye taratibu anakuwa naye taratibu, au unasemaje?
Mimi sina neno. Nasubiri mkamilishe tu haya basi twende nikachukue mwanangu.
Halo. Asalamu alaikum. Unasema? Ah, sijakupata vizuri, unasemaje? Ah, hiyo ni sehemu gani hiyo? Eh? Ngoja, ngoja, ngoja. Ni sehemu gani hiyo mnasema nyinyi? Ah, Aisha. Mama yuko wapi?
Bila shaka wewe ndo mume wa yule mgonjwa eh?
Ndio, ndio.
Kiukweli mkeo ameumia sana, na katika uchunguzi wa awali tumeona kama amevunjika kiuno. Hivi tumemuingiza theater kwa ajili ya kumfanyia operation. Kwa hiyo subiri kidogo, tutakuita baadaye, sawa?
Sasa dokta, hatuwezi kwenda kumuona kidogo?
Hapana, tumemuingiza theater kwa ajili ya kumfanyia operation.
Sawa.
Kwa hiyo subiri kidogo.
Sawa sawa. Basi, basi, njoo. Njoo baba, njoo baba. Msilie, sawa? Eh? Kama utapona eh? Eh? Hebu njoo, njoo tukakae pale tumsubiri mama, sawa?
Operation imekwenda vizuri eh? Operation imekwenda vizuri kabisa. Mgonjwa tumeshamtoa theater, tumempeleka wodini na hajarudiwa na fahamu bado, lakini mna uwezo wa kwenda kumuona.
Sawa, haina shida.
Tunaweza kwenda.
Haya.
Bwana Ali,
Naam, dokta.
kiukweli mkeo anaumwa sana, na mara nyingi mtu akivunjika kiuno hukaa kwa kipindi kirefu zaidi hospitali. Hivyo itachukua takribani mwezi mmoja hivi mpaka hali yake kuwa sawa. Baada ya hapo utafuata ngwe ya pili kwa ajili ya wewe kumpatia mazoezi ya viungo mpaka hapo hali yake itakapokuwa sawa kabisa.
Dokta, mimi nakushukuru sana. Na cha msingi mimi tu kwamba ni kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kufanikisha mtibu salama. Alafu kwa upande wangu basi ndio tutakuwa masuala zima la kuweza kumsaidia kufanya mazoezi.
Sawa.
Yes.
Kingine itabidi waeleweshe watoto kuhusu hali ya mama yao. Waambie mama yao ni mzima na ana matatizo kidogo tu. Kwa hiyo atakuwa hapa hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu.
Haina shida, dokta.
Sawa bwana.
Haina shida.
Ni hilo tu. Pole sana na karibu tena eh.
Asante bwana.
Haya.
Haya.
Bwana,
Naam, dokta.
nimekuita hapa, wewe ni mwanaume mwenzangu. Nimekuita hapa nikueleze kitu kimoja. Ajali aliyopata mkeo imemwathiri sana tena sana. Hivyo itabidi kukaa kipindi cha kama miezi 6 hivi bila kushiriki tendo la ndoa.
Nimekuelewa dokta, na hilo wala halina shaka, nitatoa ushirikiano kwa hali ya juu.
Na hata baada ya miezi 6 kupita itabidi kwanza umlete hapa ili afanyiwe uchunguzi ndio tutoe go ahead.
Sawa, hilo halina neno dokta, na kwanza kabisa nikushukuru sana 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 kwa kuweza kumhudumia mke wangu vizuri.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana dokta.
Karibu sana Bwana Ali.
Mungu akubariki sana.
Nawashukuru sana kwa matunzo na mshikamano. Na matunzo yenu mpaka nimepona. Nawashukuru sana.
Usijali mke wangu, usijali kabisa. Sisi na wewe tuko pamoja kwa kila kitu. Yaani na hakuna siku iliyopita Bila kukuombea dua mimi na wanangu. Na kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana sana kwa hali uliokuwa nayo kwa sasa.
Mwenyezi Mungu awabariki, awalipe kila la kheri inshallah.
Amin.
Sema Aisha.
Aisha anasema anakwenda kupikia uji leo. Eh?
Alafu mimi Aisha mimi nampenda.
Eh?
Ana meno yake mazuri.
Wakati kunguru kachukua meno yangu.
Mshukuru kunguru amekuletea meno mazuri.
Salma unamchokoza mwanangu, bwana.
Bado hajaota kabisa.
Eh?
Hajaota kabisa.
Hajaota.
Anakuchokoza mwanangu, mwache.
Eh.
Mume wangu, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa moyo wako wa kijasiri na upendo katika kipindi chote hiki mume wangu. Nakushukuru.
Hapana mke wangu, yanapaswa kunishukuru kwa kutimiza wajibu wangu kwako.
Ni lazima nikushukuru mume wangu, kwani binadamu tumeumbiwa kushukuru, hasa kwa jema lolote ambalo unatendewa mwanadamu. Mimi nasema asante mume wangu, ingawaje kuna wengine hawajui kushukuru.
Hapo nakubali mke wangu, lakini pia tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kunitia nguvu kuweza kufanya hivyo nilivyofanya.
Najua mume wangu, ni kweli kabisa usemayo. Mungu nimemshukuru, namshukuru na nitaendelea kumshukuru daima. Na pia nina deni naye kwa kunirudishia uzima wangu. Mume wangu, samahani, kuna jambo nataka nikwambie. Daktari ameniambia ile ajali imeharibu via vyangu vya uzazi, hivyo sina uwezo wa kuzaa tena. Sina uwezo wa kuzaa tena mume wangu. Nasikitika mume wangu, sitaweza kuzalia mtoto wa kiume.
Kwa kweli nawapenda sana watoto wangu, japokuwa mara zote unatamani sana kuwa na mtoto wa kiume.
Mume wangu, nafahamu una hamu sana, lakini mume wangu, Mwenyezi Mungu alituambia, unasikia? Alituambia kuwa nitawathamini au nitakuthamini kama vile njaa, hofu, Watoto, mume wangu na mali, lakini ili mradi tu wawe na bishara njema. Unanifahamu mume wangu?
Nakupata mke wangu.
Pia wawe na subra. Napopatwa na misiba, basi turudi kwa Mungu na tujue kwamba sisi hakika iko siku tutarejea. Hivyo inachotupasa sasa tumshukuru Allah na turudi kwa Allah, tuongeze imani kubwa mume wangu.
Hata mimi mke wangu na imani kubwa sana katika swala hilo, ila tunajua tena binadamu tumeumbiwa kutamani.
Mume wangu, samahani, kuna jambo nataka nikwambie. Daktari ameniambia ile ajali imeharibu via vyangu vya uzazi, hivyo sina uwezo wa kuzaa tena, sina uwezo wa kuzaa tena mume wangu. Nasikitika mume wangu, sitaweza kuzalia mtoto wa kiume. Mume wangu, Baba Aisha, unawaza nini mume wangu? Mbona na mawazo namna hii? Baba Aisha, maana kama kupona nishapona, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, na furaha imerudi upya katika nyumba yetu. Kitu gani unawaza mume wangu?
Ni kweli mke wangu na mawazo mengi sana katika kichwa changu, mengi sana, na sidhani kama ninaweza kukabiliana na hii hali.
Mawazo ya nini Baba Aisha? Kama kupona nimeshapona, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na furaha imerudi upya kati ya nyumba yetu, mashallah. Kitu gani tena unawaza mume wangu?
Kwa kweli mke wangu, tangia unahakikishie kwamba huwezi kunizalia mtoto wa kiume, nimekuwa na mawazo mengi sana katika kichwa changu, na sidhani kama ninaweza kuishi na jambo hili bila kuitafutia ufumbuzi. Sidhani.
Ali, we ni Muislamu, tena Islam safi mume wangu, muamini Mwenyezi Mungu, tena unatakiwa imani yako kubwa mume wangu iweke kwa Mwenyezi Mungu. Kwani mimi na wewe hatuwezi kufanya chochote, na hilo tunalolitaka bila yeye hatuwezi si kufanikiwa. Hata mimi mwenyewe pia mume wangu natamani mtoto wa kiume, lakini ndio hivyo, na hiyo ndiyo kadiri yake Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuiepuka mume wangu.
Kwa kweli mke wangu Samira, ninakupenda sana, nakupenda kuliko unavyofikiria, lakini nilichokiamua mimi ni kuoa mke wa pili ili nizalie mtoto wa kiume. Yes. Yes. Kwa sababu mimi siwezi kwa kweli kabisa, yaani siwezi katika maisha yangu yote, katika familia yangu hii kuishi bila mtoto wa kiume. Hilo hapana, haiwezekani. Haiwezekani.
Ali, haya maneno yanatoka kinywani kwako mume wangu, au unamsikia mtu mwingine? Ali,
Mke wangu, na ninajua kwamba utaumia sana, lakini sina jinsi, lazima nifanye hivyo mke wangu. Na ninavyokuambia hivi, ninavyozungumza naye kwanza hivi sasa, mke wangu Samira, nishaanza kufanya maandalizi ya harusi. Yaani I mean kwamba nimeshapata mchumba. Na nafanya hivi kukutaarifu kwamba ni kwa sababu tu mimi na wewe tumekaa muda mrefu. La sivyo mke wangu, ungesikia tu katika newspaper kwamba Ali ameoa.
Yaani Ali, unathubutu kuyaongea hayo mbele yangu mimi?
Tena wala huna hata kimeme mume wangu. Unayatoa maneno makali zidi yangu mimi. Nimekukosea nini mume wangu? Kubwa gani ambalo nimekukosea mpaka hiyo ndio iwe hukumu yangu? Au ajali niliyoipata mume wangu nimekuwa kwako wewe sababu ya kunifanyia haya? Hukumu gani ambayo unanipa mume wangu?
Mama, kwani kuna nini?
Ali, hivi kweli ingelikuwa wewe yamekukuta haya ambayo yamenikuta mimi, mimi ningekufanyia Ali, wewe ungejisikiaje? Kwani unanihukumu hivi mume wangu? Mimi kosa langu nini?
Samira. Hebu usinichanganye bwana. Usiniingie, usinichanganye changanye bwana. Mimi nimekuambia kitu kimoja, lazima uelewe hili swala. Sio kama sikutaki, ila nataka mtoto wa kiume.
Baba, kwani unasemaje?
Wewe utanisaidia nini mimi hata nikikwambia kitu changu? Toka hapa. Kwenda ndani.
Najua Ali, na nimeshakuelewa. Na kwa kuwa umeamua hilo, sidhani hata kama watoto wangu utaweza kuwapenda. Ni lazima wachukie.
Hamza, hivi unafikiriaje uamuzi wa rafiki yako baada ya ule ugomvi?
Yes. Mimi wala sina neno. Sina neno kabisa mke wangu. Kwa sababu yeye mwenyewe ndo alinileta kwenye kampuni ile. Kwanza mwanzoni nilikuwa mfanyakazi tu wa kawaida, lakini baadaye akaniomba niweke pesa zangu kwenye ule mtaji. Na hivyo nikafanya hivyo. Lakini sikutegemea ule ugomvi ungefikia hatua hiyo. Ingawa namjua rafiki yangu ni mwepesi sana wa kupanikia sana kupatana na jambo. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe ndo ameamua hivyo, mimi sina neno. Sina neno kabisa mke wangu.
Yaani, maana ya swali langu ni hivi. Nini hatima yako baada ya yeye kukufukuza?
Mimi sina cha kufanya. Binafsi sina cha kufanya. Kwa sababu yeye mwenyewe Ali anatambua kama mimi ni rafiki yake. Kitu cha kwanza. Ila pia anatambua mimi na yeye tulikotoka ni wapi katika kampuni ile. Umuhimu wangu pale ofisini anaujua. Umuhimu wangu kwenye kampuni ile anaujua. Lakini ni ibilisi tu. Nachojua ni ibilisi tu alitokea pale. Kwa hiyo hasira zake zitapopoa basi tutakaa chini tutaongea. Ni rafiki yangu, tumetoka mbali sana. Kwa unajua hili sio tatizo kubwa.
Unajua sioni kama ni busara kufanya hivyo. Yeye amekufukuza katika kampuni yake kwa kosa dogo tu, kwa sababu anajua kampuni ile wewe sio yako. Umenielewa? Waswahili wanasema akumulikaye mchana usiku atakuunguza. Yeye kama kaweza kukufukuza kwa sababu ya kosa dogo tu, basi ujue atafanya tena na tena na tena na tena, kwa sababu anajua ile kampuni wewe sio yako. Na japo una hisa zako pale, lakini wewe sio mmiliki. Umenielewa?
Nimekuelewa, lakini nini ushauri wako?
Ninavyoona mimi, toa pesa zako zote katika ile kampuni pamoja na faida, halafu anzisha biashara yako. Ama unaonaje?
Nimekuelewa. Nimekuelewa mke wangu kuliko hata vile ambavyo ungefikiria kwamba nitaweza kukuelewa.
Maana yake inabidi tutie akili, vinginevyo, si unajua sasa hivi tuna majukumu, vinginevyo tutakuwa wasindikizaji mpaka mwisho wa dunia.
Mimi hilo nilitambua na ninakuahidi kwamba nitalifanyia kazi vizuri tu bila shaka. Sawa. Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salaam bwana. Sikutarajia ugeni wako siku ya leo.
Unajua siku zote partners hawana haja ya kuwa na appointment. Muda wote ukitaka kukutana unakutana tu bila tatizo. By the way, nimekuja na mwanasheria wangu, nimemwacha reception pamoja na mhasibu kwa ajili ya kufanya hesabu zote za pesa ambazo niliweka kwenye kampuni na faida zake ili uendelee kuwa mmiliki pekee katika kampuni hii.
Lakini sasa Bwana Hamza, masuala haya yanatakiwa tuelezane mapema na tuandaane. Kwa hiyo sasa mbona imekuwa ni ghafla sana?
Niwe lazi shehe wangu, lakini kwa sababu nimeshafika basi nafikiri hamna tatizo.
Kwa hiyo tuanze, sio?
Yeah.
Haina shida. Acha tuanze hivi. Mambo yamekuwa mabaya sana. Hamza ametoa pesa zake zote katika kampuni. Kwa hiyo nikimaanisha kwa sasa kwamba kampuni ipo katika hali mbaya sana. Kwa hiyo cha msingi naomba matumizi mbane. Mbane matumizi kabisa mpaka tutakapopata njia mbadala. Sisi tumeelewana?
Nimekuelewa bosi.
Yes. Na cha msingi kwa sasa tufanye kazi kwa bidii sana. Yaani tufanye kazi kushinda maelezo. Na naomba uombe na wenzako kwamba sasa inabidi tufanye kazi kwa hali na mali, tukazane. La sivyo kampuni itakuwa katika hali mbaya sana.
Nimekuelewa bosi.
Hebu naomba nifikishie kwa wenzako. Mke wangu, mimi natoka, siku yangu ndio imefika leo.
Safari njema.
Baba, eti ukiota mocha mama.
Wewe Aisha, wewe usirudie tena kuniuliza hilo swali. Umenisikia? Umenisikia nakuuliza? Ndio kata ya masikio yako hayo. Usirudie tena kuniuliza hilo swali. Umenisikia?
Aisha, Sauda, mpendeni anayewachukia katika huu ulimwengu, sawa, lakini msimchukie anayewapenda.
Mama, kwani baba atarudi kweli?
Atarudi mwanangu. Atarudi mwanangu. Alhamdulillah.
Mke wangu karibu sana. Jisikie uko huru wala usio na wasiwasi wowote.
Asante. Hapa ndo wapi?
Hapa ni hotelini lakini tutakaa kwa siku chache tu.
Yaani mimi nilijua nimeolewa nafikia kwangu. Leo hii unanifikisha hoteli, una maana gani?
Mke wangu, lakini hapa tutakaa ndani ya wiki moja tu. Baada ya hapo tutahamia kwetu, wala usio na wasiwasi juu ya hilo.
Hivi unajua kama mimi nahitaji kuwa na kwangu eh?
Natambua kabisa. Yaani lazima uwe na kwako. Yaani usio na wasiwasi juu ya hilo mke wangu.
Ndio hivyo.
Eh? Tahabibu nyonga mkaria hini. Nusu ya maisha yangu. Eh? Wala usio na wasiwasi, umefika hapo kwa Alhaji Ali. Eh? Usijali mambo madogo madogo haya, wala usio na wasiwasi nayo.
Bosi, wale wafanyakazi wako mapokezi wamekuja kudai pesa zao, hawajalipa wiki 2 tangu uondoke, na wamegoma kufanya kazi mpaka walipe. Nimekupigia simu sijakupata, nimekuja mpaka nyumbani nimeambiwa umesafiri.
Sasa. Anyway, waambie hivi, waje kesho. Okay? Mimi natoka mara moja hapa. Nikishatoka tu mambo yangu yatakuwa yako safi. Kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo cha msingi fanya uwezavyo, waambie pesa zao tutawapa kesho. Tumeelewana sijui?
Ngoja niwahi.
Haya.
Mimi nafurahishwa sana na jinsi mambo yanavyoendelea, na naamini kabisa baada ya kazi hii kumalizika, siku kazi nyingine naweza nikakupatia.
Kwa kweli nitashukuru sana, nitashukuru sana. Na mimi ninakuahidi kwamba kila kazi utakayonipa sitaweza kukuangusha.
Sasa vema Ali ukazungumza tu kile ambacho wewe kimekuleta leo.
Mzee, ni kuhusu payment. Japokuwa tuko nje kidogo ya makubaliano, lakini ningeomba unipatie kile kiasi kilichobaki kwa ajili ya kuweza kumalizia baadhi ya mambo,
Ya, ina maana unazungumzia 30 milioni, si ndio?
kitu kama hicho.
Okay. Basi mimi naomba nipe 2 days. Baadaye nitakujulisha lini uje uchukue.
Sawa, nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru sana. Yes. Salamu alaikum. Salamu alaikum, nawasalimia. Mbona mko hivyo? Kuna kitu gani? Mimi ni baba yenu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Eti mke wangu Samira, kuna kitu gani kilichotokea hapa?
Kwani wewe unaonaje?
Hivi mtoto amelala, hajaamka mara moja.
Nakwambia huyu mtoto huyu kama ni mke umepata. Maana amekuja na usingizi moja kwa moja, ili mradi tu alale kitandani. Mbona nina kazi? Muone jamani. Haya.
Nafurahi kwamba mmekuja, ama sivyo ilikuwa niwatumie mtu.
Nimekosea nini tena mzee mpaka nataka kututumia mtu?
Hakuna baya yote ambayo mmefanya, isipokuwa nilikuwa nawaambieni kwamba sisi ni watu wazima, tunaweza tukaondoka wakati wote, ingawa kila mmoja na zamu yake, lakini aghlab wazee huwa wanatangulia. Sasa kabla ya hapo ni kwamba tulikuwa na nasaha kidogo. Kwanza napenda kuwapongeza kwa maamuzi mliyofanya ya kuwa na mtoto, jambo la msingi sana. Sasa huyo mtoto inabidi mumpende, mumkinae, mumfanye kama ni wa kwenu kwa hali zote. Hali kadhalika hata kama kosa, msimuonyeshe hata siku moja kwamba nyinyi sio wazazi wake. Kuna watu wengine huwa wanalea watoto yatima, lakini hawatendei haki kwa sababu wanawanyanyasa kwa kuwaambia huyu, wanakuja wageni, ambia huyu babake amekufa, mamake amekufa, mimi ndo namlea hapa, nilimchukua akiwa mdogo, nilimchukua akiwa mchafu, nilimchukua babake ameuawa. Sasa hata kama unamlisha chakula kizuri cha namna gani, nguo nzuri ya namna gani, unamtia kidonda katika moyo wake. Anajiona hana haki pale nyumbani, anajiona anaweza kufukuzwa wakati wote, anaona kama hapendwi. Matokeo yake mnamkuza mtu ambaye hana raha kabisa. Sasa kwa huyu mtoto mleeni vizuri na mtaona Mwenyezi Mungu atawabariki. Na watoto siku hizi wanakuwa haraka. Sasa hiyo utamwona tayari anakuwa mkubwa, anatembea, anasema na kadhalika. Hicho kiwe kiunganishi kati yenu nyinyi. Ndio tofauti mliokuwa nayo. Itakuwa ile familia ulikuwa unaitaka mheshimiwa itakuwa imekamilika. Kwa hiyo natakieni kila laheri, muishi maisha ya furaha pamoja na mjukuu wetu.
Hamza mwanangu, Shadia, haya maneno aliyozungumza baba yenu naomba mzingatie sana. Hata mimi nitakuwa sijisikii vizuri endapo mtamnyanyapaa huyu mtoto. Nitafurahi sana endapo mtamlea vizuri. Naombeni sana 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 mumwangalie sana huyu mtoto. Sawa wanangu?
Hayo ndio maneno yangu kwa leo.
Ehe, habari za wapi?
Nilipita kwa Samira kwenda kuona watoto.
Unasemaje Ali?
Nasemaje mke wangu, nilipita kwa Samira kwenda kuona watoto.
Hivyo mwanaume una akili timamu wewe? Eh? Unathubutu kuniambia maneno hayo?
Ehe, unaenda kufanya nini?
Nakwambiaje mke wangu Lamla? Nilienda kwa Samira kwenda kuangalia watoto. Kwani kuna kosa gani? Na pale nyumbani kwangu pia.
Ah, huoni kosa sio? Hmm? Hivi mwanaume sijui ukoje? Kwa nini unanitendea kisicho haki? Eh? Hujui kama huu ni wakati wangu? Hujui kama hujamaliza siku 7 na mimi? Alafu unathubutu kuniambia eti nilienda kwa Samira. Hmm?
Sikiliza nikwambie mama, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nimekwambiaje? Hebu nisikize mke wangu, kipenzi changu Lamla. Nilikwambiaje? Nimeenda sio kwenda kumuangalia Samira. Nimeenda kuangalia watoto wangu.
Sitaki kusikia kitu kama hicho. Yaani ni bora usingeniambia. Yaani ni bora ungenidanganya. Sitaki kusikia unakwenda huko wakati kabisa unajua kabisa ni zamu yangu. Eh? Kama ulikuwa unitaka kwa nini uliamua kunioa? Eh?
Lakini mke wangu Lamla, mimi sijasema kama sikutaki. Na ilikuwa dhamira yangu kufanya hivyo.
Shut up. Laiti ungejua jinsi ninavyomchukia yule mwanamke, usingethubutu unachoniambia hapa.
Lakini mke wangu, yani hutakiwi kumchukia mtu ambaye hajakufanyia kosa lolote.
Kuwa mkeo tu tayari amesha saini mkataba wa uadui, kwa sihitaji kumpenda hata kidogo.
Eh? Karibu sana, karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwako. Kuwa huru na utawale vile utakavyo wewe mke wangu.
Nashukuru sana mume wangu, nimefurahi.
Yes.
Ila nilikuwa nahitaji kila kitu alichonacho Bi Samira na mimi ninacho.
Ndilo, usijali mke wangu. Usijali kabisa. Usiwe na wasiwasi wowote mke wangu. Na ndio maana nikakuwa kukuleta hapa tuishi pamoja. Eh? Kinachotakiwa kwa sasa hivi tu wavumilivu tu, tuvumilie. Lakini katika masuala madogo madogo kama haya tutairekebisha tu. Yaani haiwezekani nikutese mama, yaani kule nipeleke maini hapa nite dagaa, haiwezekani. Hapa kianguka kuku na kule kuku kwa bi mkubwa. Likianguka jogoo na hapa jogoo. Mbuzi na hapa mbuzi. Haki sawa mama.
Tusiishie kwenye vitu vidogo vidogo tu. Kweli na mimi natamani hata siku moja niwe na gari kama Bi Samira. La sivyo liuzwe, hilo tuwe sawa.
Liuzwe?
Yeah.
Hilo haliwezekani. Lile gari Bi Samira alipewa na zawadi na wazazi wake. Kwa mimi siwezi kulichukua lile hata siku moja.
Basi na mimi nahitaji la kwangu pia.
Hilo tu. Hapana shaka kabisa. Mke wangu, kila kitu ambacho utakitaka utakipata. Wala usiwe na hofu juu ya hilo. Kila kitu kitaenda sawa. Mke wangu, ndio kwanza umefika hapa. Nimekwambia hapa ndo nyumbani kwako, umeshafika. Kwa hiyo jitawale vile utakavyo, wala usijali juu ya hilo. Tumepaona hapa, tutangue tukaone na kule. Eh? Nini?
Hujakaa sawa.
Hujakaa sawa. Kuna kitu nimesahau mke wangu. Leo ni zamu ya bi mkubwa. Kwa hiyo sitaweza kurudi hapa jioni. Nitapitiliza moja kwa moja huko kwake. Kwa nilikuwa nakutaarifu uweze kutambua mapema hilo swala, okay?
Kwa usingepitia kwanza kwangu.
Lakini ni zamu yake leo mke wangu. Kwani mke wangu ungependa leo jioni nipite tena hapa?
Napenda sana. Kwani hujui jinsi gani navyokupenda? Hmm?
Najua unavyonipenda mke wangu. Anyway, basi usiwe na shaka. Nitapita jioni kwanza hapa, halafu ndo nitaenda kwa mke wangu mwingine. Eh? Eh?
Haya.
Asante.
Haya.
Ubaki salama eh? Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Kweli. Eh? Haya basi, baki salama eh?
Okay.
Mbona bado wapo? Umewambia kitu gani?
Mi kwa kweli bosi, nimeshindwa kuongea chochote, maana kama ahadi mi nimeshawapa nyingi sana, nimeshindwa kweli.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe wape ahadi nyingine. Kwa sababu sasa hivi kampuni haina pesa. Umesikia? Kampuni haina pesa kabisa. Lakini waambie hivi kwamba hii ni ahadi yao ya mwisho. Sawa? Na pesa yote ikiingia katika kampuni, tutamaliza madeni yote tunaodaiwa, alafu tuanze maisha mapya. Tumeelewana?
Haya, ngoja nikajaribu tena bosi.
Hebu fanya hivi.
Mke wangu.
Wow, mume wangu.
Nimerudi mke wangu.
Karibu.
Asante.
Za huko.
Haza huko salama za hapa?
Ah, hapa kila kitu kiko sawa. Ulikosekana wewe tu.
Nilikosekana mimi tu. Okay.
Unaonekana kama umechoka choka hivi. Kwa nini usiende kujimwagia maji ukapata nguvu kidogo?
Ndio maana nakupenda sana mke wangu. Yaani unavyonijua utafikiri umenizaa. Eh?
Twende basi ukaoge.
Okay baby. Ah, mtoto wewe utaniua na hizi raha. Eh? Utaniua na pressure mimi mtoto. Lamna. Lamna. Nguo zangu ziko wapi?
Zipo kwenye washing machine.
Kwenye washing machine? Unamaanisha umezifua? Au zile za kabatini?
Make nimeona zimekaa kabatini muda mrefu sana. Kwa hiyo nikahisi kama zinanuka uvundo hivi. Kwa hiyo nikaamua nizifue na mimi sitaki mume wangu unuke uvundo.
Sasa nitendaje kwa mke wangu Samira?
Mimi naona bora tu ulale, sababu siku bado hazijaisha.
Mwanangu, tuvuteni subra. Baba muda sio mrefu atakuja tule wote, sawa?
Lakini mama, baba huwa anasema baada ya sura isha sio muda wa watu kutembea, na sidhani kama atarudi.
Kwa hiyo mna njaa niwapakulie wanangu?
Tunamsubiri baba tule pamoja.
Sauda,
Namsubiri baba tule pamoja.
Inshallah.
Samahani sana mke wangu Samira. Jana nilipotaka kuja tu hapa ghafla Lamna aliugua, ndio maana nikashindwa kuja. Kwa hiyo
Wala huna taji ya kujitetea Ali. Wewe utakuja hapa uje kulala na mie na nishakuwa mlemavu. Eh? Uache kulala na mkeo. Wewe una shida ya mtoto wa kiume? Basi ukae huko huko kwa mke wako, akupatie mtoto wa kiume utakayempenda. Huko huko. Umefuata nini tena hapa?
lakini mke wangu mimi sijasema kama naichukia familia. Naipenda sana, naipenda sana. Alafu mke wangu Samira, haya ni maneno gani kuzungumza mbele ya watoto?
Hawa ni watoto Ali, lakini wana akili zao timamu na wanajua yote unayowafanyia. Unafikiri hawajui hao? Wanajua yote, lakini ninachoweza kukwambia, ukija hapa uje kutusalimia, umalize, ufanye kupatoka, urudi kwa mkeo. Umenifahamu? Kuninyanyasia watoto wangu sitaki.
Wewe Samira, wewe Samira, wewe. Samira, nasemaje hapa siwezi kuondoka. Hapa ni nyumbani kwangu. Sitoki, ngo, sitoki. Hapa nyumbani kwangu unanifukuza. Nasemaje? Mimi kama mwanaume katika nyumba hii nasema sitoki, hapa ni nyumbani kwangu.
Ali, hapa utatoka.
Sitoki.
Utatoka.
Sitoki. Na usinishike, sitoki. Yaani wewe umeanza kuwa na kiburi kiasi kwamba eti unataka kunifukuza katika nyumba yangu, ndio? Sitoki sasa. Nakutandika na bakora mimi. Nikuvunje vunje, nikuvunje. Nitakutena tena na fimbo wewe. Nitakutana mimi wewe. Hii? Wewe vipi wewe? Unanifukuza nyumbani kwangu? Wewe unauma wewe. Jamani, hii ni balaa gani? Ha?
Kwa hiyo hii ndo thawabu yangu, hii ndo thawabu yangu kwako mume wangu.
Lakini mzee wangu, unawezaje kumpokea mke wangu bila ruksa yangu mimi? Mzee, huu ni utaratibu wa wapi?
Nakwambia kuwa na adabu kijana. Ulipokuja kumuoa ulikuja hapa. Kwa hiyo hapa ndiyo kwao, hajenda disco wala hajenda sokoni, yupo kwao.
Mzee, mimi sijakataa, najua kama upo kwao, lakini mzee, huyu kashaolewa, ni mke wangu wa ndoa. Sasa kila siku anakuja kufuata nini hapa? Huu ni utaratibu wa wapi mzee wangu?
Ngoja nikuulize, wewe ulioa mke ama ulioa mlinzi wa kuangalia nyumba yako ile kasiri yako kule, eh? Mwenetu akalale peke yake kwenye lile jumba peke yake, wewe huyo uende kwa mkeo kule mwingine ukastarehe, eh? Najuta, najuta kumuoza mwanangu Mitala, najuta sana.
Kwanza wewe huyo mke wako ana kasoro. Umetoka ulikotoka umekuja hapa kumfuata binti yetu ukamuoa. Sasa wewe badala utulie naye huyu unamwachia jumba. Sasa kwa taarifa yako, kila unapokwenda kulala kwa huyo mke wako mwingine, huyu atarudi kwao. Wewe ukimaliza mambo yako utamfuata.
Jamani. Sasa huu ni utaratibu wa wapi?
Wa hapa hapa, wa hapa hapa.
Sawa, mimi sitaki maneno. Wacha niondoke na mke wangu. Mke wangu twende. Twende.
Nenda, safari njema, lakini habari ndio hiyo.
Na ndio hivyo hivyo, haibadiliki mwanangu.
Hilo haliwezekani.
Itawezekana.
Anatugeresha hapa tu, kumbe naye mwenyewe anamtaka mume wake.
Ah, wapuuzi watupu hao. Tutapelekaje mtoto kama jeneza?
Umempatia.
Eh?
Habari za asubuhi Mr. Mpangala.
Za asubuhi nzuri. Unajua hapa nilikuwa nakuwaza wewe tu. Sasa swala la kukuandikia cheki, kwa sababu hapa mimi nina keshi. Sasa kama utahitaji nikuandikie cheki, hilo ni swala lingine.
Hapana, kama kuna keshi itakuwa ni bora zaidi.
Mimi naamini hizo ziko kamili kabisa, lakini kama zitazidi, mimi nakuamini, naomba unitunzie.
Haina shida. Basi mimi mheshimiwa, ungenipa ruksa yako rasmi mimi niweze kuondoka. Nashukuru sana. Haya bwana, asante bwana.
Haya.
Haya.
Asalamu alaykum. Hamza. Mtoto yani naona joto limebadilika ghafla. Haya basi sawa, tukutane hospitali. Haya.
Sasa nimefika hapa nyumbani sijakukuta. Umeenda wapi tena mke wangu? Eh? Supermarket. Sasa kwa nini usiniage mke wangu? Mimi nafika hapa nakuta haupo. Anyway, basi haina shida, lakini nimeweka pesa ndani. Kwa hiyo ukiziona usishtuke, sawa? Haya haya. Naomba usichelewe kurudi tafadhali. Na mke wangu Samira. Eh? Mtoto ana athma. Mbona ghafla ghafla mke wangu? Haya basi sawa, tukutane huko huko, tukutane huko huko, yeah. Tukutane huko huko.
Hamza, umetoka wapi hapa?
Naam. Nimekuja na mke wangu Shadia, mtoto wetu hayuko sawa kiafya. Kwa hiyo nimemwacha kwa daktari mara moja.
Mtoto wako? Kwa nataka kuniambia kwamba Shadia yani haikuwa kweli, sio?
It's a wrong story rafiki yangu.
Kwa hiyo dada, usijali, mtoto wako nishafanyia vipimo na hali yake sio mbaya, nafikiri atawahi kurecover.
Nesi, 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 nesi.
I see. Kumbe mliamua kuchukua maamuzi hayo. Kwa kweli Hamza, ulifanya kitu cha msingi sana.
Kusema kweli maisha ndivyo alivyo rafiki yangu Ali. Na sasa hivi niko karibu sana na mke wangu kuliko siku zote ambazo zimepita.
I see.
Yes.
Kaka samahani, unahitajika kwa dokta.
Mimi sasa hadi tutawasiliana.
Pole sana mwanangu.
Asante.
Utapona tu.
Asante.
Mke wangu, mimi nakushukuru sana sana tu kwa kuweza kunifikishia taarifa hizi mapema.
Ali, hivi unatambua mume wangu kwamba wewe ndo baba wa familia hii?
Naitambua mke wangu.
Ingawaje ulitambui hilo kwa sasa, mimi nafahamu mume wangu, ila naomba utambue kwamba familia inakuhitaji, watoto wanakuhitaji, na mimi pia mkeo nakuhitaji pia. Kuoa mke mwingine kwani tija mume wangu? Hmm? Si tija. Ali, hebu tufikirie na sisi basi.
Mke wangu, mimi naitambua kabisa nafasi yangu kwenu nyinyi, lakini pia mke wangu, yani msifikiri mimi nimepotea, msinifikirie hivyo mke wangu. Mimi na akili zangu timamu na ninajua kitu gani ninachokifanya.
Mume wangu, mimi sikufikiri kama umepotea, lakini nakukumbusha. Ali, sisi hatuwezi kuwa sisi bila wewe, lakini wewe ukienda umeenda. Kama hivi sasa hivi nisingekupigia simu kama mtu ungekuja.
Sema mke wangu. Halo? Salamu alaikum. Sawa, nakuja. Nimekuelewa. Asante. Mke wangu, nadhani tutazungumza muda mwingine. Nakutakieni kila la heri.
Wow, baby, surprise.
Surprise?
Yeah.
Surprise ya kitu gani?
Uone nimenunua gari jamani.
Umenunua gari? Pesa umepata wapi?
Baby, hebu acha utani. Nakuta mwenye umeniwekea pesa ndani. Kwa hiyo nikaona sikusumbue. Nikachukua nikaenda kununua gari ili tufanye na Bi Samira.
Eh? Na umetumia pesa zote?
Karibia pesa zote nimetumia.
Hmm?
Baby. Mume wangu. Mume wangu. Baby. Baby. Baby.
Unaonekana ulikuwa na shambulio la moyo tu, na hii mara nyingi hutokana na kuishi kwa sononi. Acha kuishi kwa sononi bwana, eh? Acha kukasirika kasirika. Hali kama hii inaweza kusababisha kifo, ndugu yangu.
Lakini dokta, mbona mimi sijawahi kuugua ugonjwa kama huu?
No, hali kama hii huwatokea hasa wale watu ambao wamewahi kupata matatizo ya blood pressure, na hii mara nyingi inatokana na kukasirika sana, au kuwa na msongo wa mawazo. Vitu kama hivi vinasababisha hali kama hii. Kitu muhimu ni wewe kupumzika, ukatulia, ukaacha msongo wa mawazo, fikiria mambo mazuri tu. Ukitulia, ukirelax, hali itarudi kama kawaida. Sawa bwana.
Sawa, nimekuelewa dokta.
Haya, pumzika bwana.
Lamla, sijui nianzie wapi, lakini wache nianze hivi. Unajua Lamla, zile pesa ambazo umenunulia gari ni pesa ambazo natakiwa mimi niwalipe wafanyakazi. Sasa sijui tufanye kitu gani. Anyway, kwa sababu ile gari imenunua kwa jina lako, kwa cha msingi tufanye hivi, tuliuza lile gari niweze kuzipata zile pesa, alafu mimi nitakununua gari muda mwingine au baadaye.
Sikia nikwambie, sidanganyiki hata kidogo. Umenielewa? Kwanza, kadi ya gari anayo baba.
Mimi najua jinsi unavyojihisi kwa sasa, naona kama umefanya kitu cha kawaida sana, lakini kiukweli umefanya jambo kubwa sana, na kwa kweli katika maisha yangu sikutegemea kabisa kama unaweza kuja kufanya kitu kama hicho ulichokifanya, na sijui kwa kweli Lamla ni kweli katika kundi gani.
Niweke kundi lolote utakalo, sawa? Ila gari siuzi ng'o.
Sasa Zakia, wewe umewaambiaje tangu ulipofika hapa?
Mimi niliwahakikishia kwamba leo malipo yao yote watapata.
Maskini wewe. Sikiliza nikwambie, waambieje kwamba tutawalipa hela yao kesho. Mambo yameenda nisivyotarajia. Kwa hiyo fanya unavyoweza, waambie waje kesho, leo hatuna hela.
Basi hamna shaka, acha mimi nikawatoe.
Haya, fanya hivyo. Haya. Hii ni baraka.
Siamini kama unaweza kuwa mpumbavu namna hii. Unakuja kwangu nakupa pesa ili uweze kwenda kuwalipa wafanyakazi wako, unafanya nini?
Unajua zile pesa ambazo natakiwa nikalipa wafanyakazi zilipotea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nikawa najaribu kutafuta vyanzo vingine vya pesa ili niweze kuwalipa wale wafanyakazi.
Unataka kuniambia contractor mzima unashindwa kuwa na pesa ya kuwalipa wafanyakazi wako hata vya akiba?
Unajua tatizo ni moja kwamba yule partner ambaye nilikuwa naye katika kampuni alijitoa ghafla. Kwa hiyo kiukweli mzee, kampuni ilitetereka, iliyumba.
Sitaki kusikia mambo yako binafsi. Nachohitaji mimi, nakupa wiki moja, nahitaji kazi yangu. Ali, nitakufunga wewe. Hey, nahitaji wiki moja uweze kunikabidhi kazi yangu, bila hivyo nakupeleka mahakamani.
Mke wangu, ningeomba unisikilize kwa umakini sana. Najua fika kwamba kwa sasa huna mapenzi kama uliokuwa nayo hapo awali. Huna. Lakini mke wangu, ningeomba unipe nafasi ya kunisikiliza. Mke wangu, kiukweli nimetetereka sana kiuchumi. Sana. Na kiukweli nimepoteza pesa nyingi sana kwa wakati mmoja. Na nafanya haya yote mke wangu, sina jinsi. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe, nimeshaliuza shamba kwa ajili tu ya kulipa madeni ya ujenzi ambayo bado nadaiwa. Lakini mke wangu, pamoja na yote hayo, bado nahitaji pesa.
Ali, mume wangu, umeenda kuliuza shamba na unakuja kuniambia. Kwa nini usingekuja kuniomba ushauri kwanza mume wangu? Mm? Lakini kumbuka lile shamba umenunua tukiwa pamoja mume wangu. Leo umeenda kuliuza bila kunishauri. Haya, lako umeamua.
Haya, hebu acha kuzunguka, niambie ulichokusudia hasa kutaka kunieleza sasa, hebu niambie.
Mke wangu, sikuwa na jinsi, nilizidiwa, ndio maana nikafanya hivyo. Lakini nachotaka kukisema sasa hivi ni hichi, mke wangu Samira. Mke wangu, nahitaji ridhaa yako ili tuweze kuweka rehani hii nyumba, ili tuweze kumalizia lile jengo. La sivyo, mke wangu, nitafikishwa mahakamani.
Hmm? Sikubaliani na hilo. Hii ni rasilimali ya watoto wangu Ali. Najua tena nafahamu sana kama wewe ni mbinafsi, na ndio maana ukaamua kuitenga familia hii ukaenda kutafuta ya kwako ambayo mwenyewe inakuridhi. Lakini ngoja nikutoshe, siwezi mume wangu kukuruhusu ufanye hilo, na sipo tayari kwa hilo. Mimi najua vizuri sana Ali, na ninakufahamu kuliko wewe unavyojifahamu. Unaniona mimi nimestirika na wanangu humu ndani, kwa hiyo wewe nafsi yako inapaparika, unataka mimi nitoke humu ndani nikahangaike na wanangu nje, tuwe kama ndege ambao hawana viota, wanahangaika kila mti wanarukia. Inakuuma sana, lakini mume wangu, sorry, siwezi. Ngoja nikwambie, wewe ni mwanaume, nenda kasimame mahakamani, pesa si hujaiba, basi sheria itafanya kazi yake mume wangu, na Mungu atakusaidia. Lakini siwezi kuuza nyumba, siwezi kuwatesa watoto wangu wale, sina kingine cha kuachia zaidi ya hii nyumba, siwezi.
Sasa lakini mke wangu, eh? Mimi nikifungwa hapa, wale watoto wale watamkosa baba yao.
Nasikitika mume wangu, kabla hujafungwa wanangu hawana baba. Kwa hiyo hata ukifungwa mimi naona sawa tu, na Mungu atakunusuru, lakini katu abadan. Tena fanya uende kwa mkeo, fanya uende kwa mkeo Ali, niache na watoto wangu, nenda huko kwenda kuzaliwa mtoto wa kiume.
Ustazi, kwa kweli kila kitu ambacho kilikuwa kinanitokea mimi nimekuwa nikimshukuru Mungu sana. Lakini kiukweli kila siku zinapozidi kuongezeka najiona kabisa naingia katika lindi la umaskini na kuangamia. Sasa mpaka nikasema ngoja nije kwa shehe huja kunishauri nifanye kitu gani. Kwa kweli hali yangu ni mbaya sana.
Kikubwa hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu mitihani ni sehemu ya maisha yetu wanadamu, na kwa ujumla mitihani ni ishara ya upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi, kwa sababu mja yeyote ambaye Mwenyezi Mungu anamchagua kumpenda, basi huwa anampelekea mitihani, na hii iko wazi, maana hata mwanafunzi huwezi kumpata mwanafunzi mzuri mpaka pale anapofuzu mtihani. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa ni kuongeza subira kila jambo unapoliona linazidi kuwa gumu, na kuongeza imani yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na subira inatakiwa pale kwenye ugumu wa mwanzo. Wanasema as-sabru inda sadamati al-ula. Subira inatakiwa pale kwenye uzito wa mwanzo kabisa. Na imani kwa binadamu, Mtume anasema al-imanu yazidu wa yanqus, imani inaongezeka na kupungua. Yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah. Imani inazidi, inaongezeka kwa kumcha Mwenyezi Mungu na inapungua kwa kufanya maasi. Na maasi sio lazima uibe, uzini, ufanye kitu gani, lakini maasi hata yale ya kiitikadi tu. Ukamdhania mtu vibaya ni maasi, ukadhamiria kufanya jambo baya ni maasi. Kwa hiyo hili linatakiwa liepukane, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema man yattaqillaha, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja, Mungu atamjalia wepesi katika kila jambo zito, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mungu atampa riziki katika njia ambazo hatarajii kabisa.
Kwa hiyo imani ndio inatakiwa hapa, sababu hata wakati fulani Nabii Ibrahim alipokataa kuabudiwa miungu wa kuchonga, Mfalme Namrud bin Kanaani aliamuru huyu atupwe katika moto, lakini wakati anatupiwa katika moto, Ibrahim hakuwa na jingine ila kusema neno moja tu. Alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosha Mwenyezi Mungu naye ndio neema ya utegemezi. Kwa hiyo kila wakati unapoona jambo linakuwa zito, mtaje sana Mwenyezi Mungu. Usilale usiku, simama umuombe Mwenyezi Mungu. Na ninakushauri tukiachana hapa, utakaporudi nyumbani fanya utaratibu wa kufunga siku 3. Na mimi nitafanya hivyo, nitafunga siku 3, kisha tutakuja pamoja tumuinulie mikono Mwenyezi Mungu, tumuombe, tuombe dua. Bila shaka Mwenyezi Mungu atakuondoshea kila zito katika maisha yako.
Kwa kweli ustazi, nakushukuru sana. Ustazi, huwezi kuamini, yani umerudisha imani yangu kubwa sana katika moyo. Na pia ninakuahidi kila ushauri ulionipa nitaufanyia kazi. Na pia nakushukuru kwa kujitolea kuniombea dua, na namuomba Mwenyezi Mungu asipokee dua zako.
Amin, amin, amin. Tuko pamoja ndugu yangu, inshallah.
Nashukuru sana. Lama. Lama kaenda wapi? Mke amekwenda wapi? What? Why?
Tangu muoe mwanangu nilikuwa na malalamiko kila siku, mara hili mara lile, na mpaka sasa amani hakuna kwenu. Nataka nikwambie, mimi sikukuuzia huyu, nimekuoza binti yangu, na wala sikushindwa kumlea mimi. Nakwambia hivi, namchukua binti yangu. Ni hii habari ya kwamba utaendelea na ndoa hakuna, imekwisha kabisa. Na ukitaka pesa zako niambie, nikupe sasa hivi.
Tena mimi nilikasirika. Kelele zote zile, kumbe kisa ni gari. Hivyo ulikuwa hujui kama mke ni gharama eh?
Ajabu.
Na hii familia unaionaje? Sisi watu wa kushindwa kumnunulia mtoto wetu gari eh?
Ajabu, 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 ajabu.
Sasa wewe umeenda kuchukua vijisenti vyako, umemnunulia gari, unamsimanga mtoto wetu kwa sababu ya hicho kigari. Shuba amiti.
Basi mimi sina la ziada la kuambia. Nasema hivi, ukitaka kuandika talaka, andika mpe hapa hapa. La utaona subiria kwanza sawa. Lakini ndoa hakuna, imekwisha. Oi kabisa. Futa kabisa.
Tena umwambie ndoa kushine hii.
Futa. Ndoa kushnehi. Mchezee binti wetu hapa aje hapa sumbua sumbua. Nawe nikuone ute mguu wako uende kule. Ndio utanijua mimi naitwa nani.
Karibu keti.
Nashukuru sana mheshimiwa. Naomba unisikize kwa makini sana, na naomba unikubalie tafadhali. Mheshimiwa, mimi na wewe tumefanya kazi nyingi sana na hakujawahi kuwa na dosari kati yetu pande zote mbili, na mahusiano yetu ni sawa na ng'ombe, anahitaji maji mengi sana ili aweze kupa maziwa kwa wingi. Hii haina maana kwamba ukimnyima maji kwa siku moja atasusa kupa maziwa, la asha, haiwezekani hivyo, kwa sababu hii sio dhamira ya mfugaji, hii ni dharura, na dharura inakuja kwa vile inavyokadiriwa. Na mheshimiwa, dharura siku zote haina kanuni maalumu.
Ya, mimi nakupata vizuri, isipokuwa bado sijajua lengo lako haswa wewe ni nini.
Lengo ni hili mheshimiwa, unajua mimi umenipa wiki moja ili niweze kumaliza kila kitu, lakini wiki moja nitoshe mheshimiwa, hata mbili pia zinitoshe. Mimi naomba unipe mwezi mmoja uliokamilika, nipigane vile ninavyojua mimi, ili niweze kusawazisha ya mambo, ili mradi mimi na wewe tusikosane.
Okay, mimi nakupa huo mwezi mmoja.
Nashukuru sana kwa wema wako.
Wacha mimi nikimbizane na vitu. Sawa, asante.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu.
Mke wangu Samira,
Labaika.
ningeomba uniitie wanangu, nahitaji kuzungumza na nyinyi.
Kwema.
Kwema mke wangu.
Aisha. Aisha. Njoo mama. Njoo na Sauda eh? Njoo na wanangu.
Njooni wanangu. Mke wangu,
Labaika.
hii ndio familia yangu na hawa ndio wanangu, na wewe ndio mke wangu Samira. Mke wangu Samira, naweza kusema kwamba nilikuwa mbinafsi sana sana, binafsi nilipoamua kwenda kuoa ili niweze kupata mtoto wa kiume. Lakini mke wangu, mambo yameenda tofauti kabisa. Mambo yamekuwa ni kinyume, mke wangu. Lakini mke wangu Samira pamoja na wanangu, nisingependa mniulize kwa nini natamka maneno haya au ni kitu gani ambacho kimenikuta. Nachowaomba tu, mke wangu Samira pamoja na Sauda pamoja na Aisha, mnisamehe, mnisamehe na mnipokee kwa mikono yenu miwili. Yes. Na mnisamehe kwa makosa ambayo nimewafanyia pamoja na usaliti ambao niliwaonyesha. Kwa hiyo ningeomba sana mnisamehe wanangu pamoja na mke wangu Samira.
Kwa kuwa umetamka mwenyewe kutoka kinywani kwako mume wangu, sina budi. Wewe ndiye mume wangu, sina mume mwingine, na wewe ndiye baba wa familia hii, na wewe ndiye mchunga wa familia hii. Sina budi kukusamehe. Nimekusamehe, nimekusamehe fi dunia wal akhira, na ninamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe mume wangu kwa yote ulionifanyia. Sina kinyongo na wewe kuanzia hapa mpaka kesho kiama, ila tu ningeomba nikuulize mume wangu, je, hautatukimbia tena?
Siwezi mke wangu, siwezi, sitoweza tena kuwaumiza. Ninawaahidi wanangu pamoja na mke wangu, Kwamba sitowaweza tena kuwaumiza. Najua mmelia sana kwa ajili yangu mke wangu, lakini nasema nimerudi kulea wanangu pamoja na kuishi na mke wangu. Mke wangu, hii ndo familia yangu.
Alhamdulillah.
Habari za asubuhi.
Nzuri bosi, afadhali umekuja.
Naam.
Mr. Mpangala alikuja, amesema ule mwezi aliotupa tuanze kazi yake kwa mwezi mmoja, ameona ni muda mrefu sana.
Naam.
Hivi ametuambia tuanze kazi yake haraka iwezekanavyo kuanzia sasa hivi. Na alivyokuja aliniachia cheki hapa.
Yeah.
Alisema kwa mazungumzo zaidi mtaongea kwenye simu.
Unajua kiukweli Mr. Mpangala ni mtu mwema sana. Kwa hiyo cha msingi fanya hivi, wapige simu watu wote wanatudai, tuwalipe pesa yao. Pia mpigie simu engineer mwambie kwamba wakutanishe vijana wake wote na kikao nao. Okay? Mambo yametakata. Yale mambo tena chenga chenga yamekwisha. Basi niko ofisini.
Haya bosi, kazi njema.
Haya.
Hata sijui nitafanyaje. Mwanangu Ramla umeshtakiwa. Umeshtakiwa kwa kosa la kuondoka kwa mumeo bila ruksa yake. Pili, umeshtakiwa kwa kutumia pesa za mumeo bila idhini yake. Unaona mambo haya yamekuwa makubwa haya.
Haya mambo ya polisi. Haya mambo mimi siyataki kabisa haya mambo jamani. Sasa wewe una maamuzi gani?
Mimi sina mawazo, mimi namwachia Ramla mwenyewe. Ramla atakaposema mimi siwezi kubisha. Itakuwa Ramla, mama anasemaje Ramla?
Mimi nilikuwa naona bora tumrudishie gari yake. Na pia akitaka mali yake tumpe tu.
Hiyo uamuzi wa busara. Huo uamuzi wa busara. Mwanangu hapo umeamua sasa. Maana kuna watu wengine wanataka utajiri kupitia miongoni mwa watu. Hilo jambo, hilo wazo la busara.
Na huyu atakuwa akapata mwalimu tu, hii sio akili yake.
Lazima, lazima, lazima maana na mimi nitajua hiyo.
Usijali mambo madogo madogo haya, wala usina wasiwasi nayo. Sasa si unajua ukishaolewa kazi yake inayofuata ni nini?
Mimi naitwa Salmo Mpingwa, nikiwa kama ni transporter manager wa RJ Company.
Jina lako zuri.
Na washauri wasanii wote ambao watakao kuja kupata kazi katika kampuni hii waweze kuzingatia muda pale wanapoambiwa tukutane sehemu fulani ili tuweze kuwapitia tuwahi kwenda kuwahi location.
Sio uko Kibamba unaniambia uko Moi.
Sio upo Kibamba alafu unaniambia kwamba uko Mori.
Ehe, uko Moi anakuwa la kuchosha.
Mnanichosha sana jamani wasanii.
Ehe.
Nishamaliza.
Kuna mtu alituambia liko wapi, liko wapi?
Haya. Mimi kama timekeeper nilikuwa na kitengo hiki kwanza.
Unampenda Aisha Boy?
Kwanza kwa vyovyote, tafadhali bwana, subiri kwanza, ngoja kwanza niongee kwanza.
Babu sema hada.
Kwanza nashukuru sana kwa umoja, kwa ushirikiano, kwa upendo. Mmeelewa vizuri eh?
Wapi sana?
Ah, tafadhali bwana. Liama sikiza kwanza. Ngoja kwanza. Umeona bwana? Sasa nataka kusema kitu kimoja. Watu tunapoambiwa tuwahi kuamka, basi timekeeper anapogongea mlango katika chumba chenu, au sio? Msikasirike, maana leo watu wataka kunipiga wengine.
Nani anakupa tabu kwenye nani anakupa tabu nani?
Hatuchukii.
Bwana aliyenipa tabu leo kuamka.
Sio leo, movie nzima.
Movie nzima bwana. Saguda. Saguda kila siku mkimtandika. Kila saa nataka kunikunguta. Oh, kaanze juu huko. Kaanze juu golfani huko. Acha mno. Na leo pia naenda kumgongea Johari, katoka na hasira, mimi nikakimbia. Nikamwachia mzee mzima.
Kwa hiyo mimi na maoni jamani.
Nimeshtuka wewe hapa.
Alafu lazima hapa ni mmoja wewe.
Shtuka. Alisema atazimika. We Baragashi umenishtua. Nimeshtuka nyinyi, mimi nimeogopa.
Wewe angekuwa na mihindi ingekuwa sawa sawa. Si kwa nini hawa kuajiri?
Mimi ndio mwisho nikiwa kama one of the biggest mdau wa filamu za Bongo, au sio? Nimefurahi kwanza my man Ray amefanya kitu ambacho kiko very different na watu wengine. This is the movie ambayo watu wengi wakishaiona watafurahi, watajua ni nini kwamba tunaposema tunataka mabadiliko katika industry ya movie Bongo, tunatakiwa tuanzie na vitu kama hivi. Ni mara chache sana kuona watu wanacheza movie kama hizi zenye maadili ya Kiislamu. Sio kwamba kwa sababu labda tunaogopana, hapana, ni katika swala zima la kuelimishana. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania na ndugu zangu Waislamu tusilaumiane au tusilete mkwaruzano au jazba. Ni katika swala zima la kuelimisha. Kwa hiyo zinakuja movie nyingi sana, najua kijana wangu atafanya vitu vizuri sana na vitu ambavyo vya kushangaza sana, tofauti sana na watu walivyomzoea.
Hivyo mwanaume una akili timamu wewe? Eh?
Unahisi tena.
Emsema.
Unasubutu kuniambia?
Okay.
Unathubutu, wewe kitu kidogo tu mama. Kwa siku hizi jinsi unakosea. Relax, be comfortable, cheza, itawali sini. Action! Haitoa mawasiliano. Ah. Twende, twende.
Daddy, are you okay?
Mm? Are you okay? Action? Daddy. Action?
Daddy, are you fine?
Mm-hmm. Daddy, are you okay?
I tell you that you.
No worry. No worry. Sema hivi, daddy, are you okay?
Nimekwambia mbona saa zile wewe ukasema hivi action.
Ah, niambie tena tulikosea, sawa? Sawa eh? Haya.
Unasikia? Usiangalie pale.
Unaambia tu daddy, are you okay basi hivyo hivyo.
Sawa.
Sawa eh?
Huko unamwangalia baba, unasikia?
Kachoka, inabidi tupige nao simu tatu tukapumzike hapa. Eh, simu tatu tukapumzike. Haya, stand by. Rolling, tuanze mwanzo. Tuanze pale mwanzo eh. Daddy, are you okay? Sawa. Rolling. Action.
Tusiishie kwenye vitu vidogo vidogo tu. Ila natamani au nini? Natamani.
Ah, sikiliza, usicheke, usicheke.
Kwenye okay, tayari.
Usicheke, sawa. Rolling. Action.
Nimekwambia mimi Yusufu mume. Mke wangu anaitwa Maria. Sasa wewe unafikiri mtoto ataitwa nani kama asiitwe Yesu?
Au naye anajibu vipi?
Eh?
Anajibu vipi?
Sasa ukute Chacha leo. Chacha unamjua? Eh, basi yule. Umsikie yule. Chacha Nyamaka na Mungu. Au atiaje? Umeitika vyema Chacha Nyamaka.
Bigi.
Anajenga. Wewe mwenzako anaanguka, mwenzako siku mzima unacheka pia.
Alafu sasa hii nikichafuka it means kwamba unajua
Siwezi kukupeleka huko. Wewe ukafanya nini huko Faransa? Wakulia wale.
Sasa Chacha kakaa kafikiria. Si unajua kwao kule gorofani juu. Chacha akapanda. Baba yake na wanajeshi wenzao wako sio walikaa na kikao gani. Basi Chacha akashikilia sehemu akamwambia, "Baba mimi najirusha. Baba mimi najirusha." Baba yake unajua alisemaje? Akawa anaongea na wale jamaa wale wanajeshi wenzao wako. Akawa anaondoa nani?
Ili ajirushe kweli.
Anaweka pembeni babake. Akamwambia, "Haya sasa jirushe. Jirushe. Mimi nilikuwa naogopa hao wasiumie hao. Haya jirushe. Unataka kufa jirushe. Sio ukatuumiza." Chacha wenyewe alifanyaje? Bali anageuka tu. Pia. Sasa kipigo. Ajaja.
Hiyo nini?
Morogoro unatoka jasho
Nawasalimia, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo sawa?
Hiyo ndio ndio amezoea bwana.
Sawa. Haya.
Basi usimtazame.
Stand by, stand by.
Fanya kama utakulia bwana.
Stand by. Mlei. Mlei. Ah, nawasalimia mara mbili. Lali.
Achia mikono.
Mwanzo mikono ilikuwa wapi? Mikono ilikuwa hivi, weka mikono chini.
Mikono, mikono, mikono.
Eh. Line. Action. Asalamu alaykum. Nawasalimia, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Ujana kwani kama anapiga magoti.
Ehe. Atende.
Sasa hivi kapumzika kidogo kidogo. Kapumzika kidogo watu wangapi na mpango siri. Kapumzika na wana ndugu yangu. Kapumzika kidogo.
Hapo nashangaa mbona hajakuchukua.
Director mfahamishe sasa.
Wewe kwanza comedian.
Sasa piga indication. Mpaka pale. Umeona pale katikati pale ya pale kati hapo pembeni.
Watoto njoni.
Nusu aje.
Nzima.
Bila kuisahau bendi yetu ambayo tukimaliza kazi tunaenda kujiburudisha.